Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike
Hujambo. Tunaendelea na somo letu huku tukiwa tunamwangazia Mungu wetu akiwa Mungu anayeona. Sijui watu wanakuonaje? Kuna watu wanaokutazama na kukuona ukiwa kama karatasi tu, hawaoni thamani yako. Lakini Bwana Mungu anapokutazama anaiona thamani yako. Wewe ni wa thamani machoni pake. Na diposa Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 kifungu cha 29 hadi cha 31 anayasema maneno haya: Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Mungu anapokutazama, anakutazama hivyo. Anakutazama na kuiona thamani yako. Wewe ni wa thamani kwake. Na kwa hivyo alipomtazama Hajiri akiwa jangwani, alimtazama na akaiona thamani yake. Badala ya kumuona akiwa mtumwa, akamuona akiwa mama wa taifa kubwa. Hajiri akatabua ya kwamba Bwana Mungu anamuona, ni Mungu anayemuona. Hebu tusome kifungu cha 13 na cha 14. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe uMungu unionaye. Kwani alisema, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Bia Lahairoi. Tazama, kiko kati ya Kadeshi na Beredi. Tunamuona Hajiri akimpa Mungu jina, anampa Yehova jina, anamuita Mungu aonaye, Yehova Elroi. Sasa ametabua ya kwamba Yehova anamuona, na yeye mwenyewe anasema huyo Yehova anayemuona naye pia amemuona. Yaani yeye Hajiri amemuona huyo Yehova. Na ninaona wakati Hajiri aliporudi kwa Ibrahimu, alirudi akiwa mtu tofauti. Mawazo yake yakawa yamebadilika, mtazamo wake wa mambo ukawa umebadilika. Akawa anajua ya kwamba Mungu anamuona, anaona yale yote yanayomzunguka, anayaona yale yote ambayo Sara anamtendea, anaona vile yeye anavyomtumikia Sara, anayaona yote yanayomzingira. Na akawa anajua ya kwamba Yehova ndiye analo neno la mwisho kuyahusu maisha yake. Naona maisha yake yalibadilika, na akawa anamtumikia Sara kana kwamba anamtumikia Yehova. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika waraka kwa Wakolosai mlango wa 3 kifungu cha 22 hadi cha 24. Ninyi watumwa, watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Hata wewe unapofanya kazi, fanya kana kwamba unamtumikia Yehova, fanya kana kwamba unamfanyia Yehova. Hapa duniani kunayo majira. Hapa katika mlango wa 16 katika kitabu hiki cha Mwanzo tunamuona Hajiri akiwa mtumwa katika nchi ya Kanaani. Yaani yeye ni Misri, ametoka Misri, lakini ni mtumwa katika nchi ya Kanaani. Yeye ni mjakazi katika kambi ya Ibrahimu. Hayo yalikuwa ni majira. Na sijui kama unajua ya kwamba wana wa Sara, huyu Sara ambaye tunamuona akiwa mkubwa wa Hajiri, ya kwamba wana wa Sara kupitia kwa Isaka na kupitia kwa Yakobo walikuwa watumwa katika nchi ya Misri, yaani nchi ambayo Hajiri alikuwa ametoka, nchi ya Misri. Walikuwa watumwa katika nchi ya Misri kwa muda wa miaka 400. Na wakati huo wote wa miaka 400 hawakuwa watumwa eti kwa sababu Mungu alikuwa anawachukia. Alikuwa anawapenda. Hayo yalikuwa ni majira. Na katika majira hayo, yani katika miaka hiyo 400, ndiyo Mungu aliwafanya kuwa taifa. Walipoingia katika nchi ya Misri, waliingia wakiwa familia, ilikuwa familia ya Yakobo. Lakini baada ya miaka 400 walitoka Misri wakiwa taifa, wakiwa taifa la Israeli. Na tena hapa katika mlango huu wa 16 wa kitabu hiki cha Mwanzo tunamuona Hajiri akiwa jangwani, akiwa amemtoroka mkubwa wake Sara. Na sijui kama unajua ya kwamba wana wa Sara walikuwa jangwani kwa muda wa miaka 40. Walipokuwa jangwani kwa muda wa miaka 40, walipokuwa wakitoka katika nchi ya Misri na kuelekea katika nchi ya ahadi, hayo yalikuwa ni majira. Na wakati huo wa miaka 40 jangwani ulikuwa wakati ambapo Mungu aliwafundisha mambo makuu. Wakati Hajiri alipokuwa katika boma la Ibrahimu na akawa mjakazi wa Sara, yalikuwa ni majira, yalikuwa majira katika maisha yake. Na baada ya kukutana na Yehova Elroi, alikuja kujua ya kwamba hata akiwa katika boma la Ibrahimu akimtumikia Sara, Mungu alikuwa anamuona. Yehova alikuwa Yehova Elroi, Mungu amuonaye, na alikuwa anamlinda. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango wa 17 kifungu cha 8 linasema, unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Yehova Elroi anakuona na ana uwezo wa kukulinda. Kunayo hadithi ya watoto wawili waliopatiwa mayai na mwalimu wao, yani kila mtoto akapatiwa yai na wakaambiwa watafute mahali ambapo hakuna mtu angeweza kuwaona na wayavuje hayo mayai. Mtoto wa kwanza alienda, na alipokuwa akitembea barabarani akatazama nyuma, akatazama mbele, akatazama upande na upande, akaona kana kwamba kuna mtu anayemfuata. Mtoto akaenda, akaiacha barabara, akaingia msituni, na alipokuwa msituni akaona haoni mtu, lakini akawa anadhani ya kwamba pengine paweza kuwa na mtu aliyekuwa akimtazama. Mtoto akaendelea, akaenda, akaingia pangoni, pango kubwa, na alipokuwa pangoni akatazama, akaona hakuna mtu anamuona. Akalichukua yai lake akalivuja. Naye mtoto wa pili kama mtoto wa kwanza alitembea barabarani, akatazama nyuma, akatazama mbele, Akaona kana kwamba kuna mtu anayemuona. Akaendelea akaingia msituni, na alipokuwa msituni akaona yawezekana kuwe na mtu anayemtazama. Mtoto akatembea akaenda akaingia katika pango, na alipokuwa pangoni akaona huko hakuna mtu aliyekuwa akimuona. Lakini hata hivyo hakulivunja yai lake. Watoto hao wawili wakarudi kwa mwalimu wao. Mtoto wa kwanza akasema ya kwamba yeye alipoingia pangoni aliona hakuna mtu aliyekuwa akimuona na akalivunja yai lake. Lakini mtoto wa pili akasema naye pia aliingia pangoni, lakini hata huko pangoni Mungu alikuwa anamuona, na diposa yeye hakuweza kulivunja yai lake. Hajiri alikuja kuijua siri hiyo ya kwamba Yehova ni Yehova Elroi, Yehova anayemuona, Yehova anayeona. Na hivyo ndivyo ilivyo. Huo ndio ukweli. Yehova anaona, anayaona yote unayotendewa. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 15 kifungu cha 3 linasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Yehova anayaona mambo yote na anayaona yote unayotendewa. Na tena huyu Yehova anayaona yote unayoyafanya. Neno lake katika Zaburi 34 kifungu cha 15 linasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Bwana anakuona yote unayoyafanya wewe mtoto wake, anayaona. Macho yake yanakuelekea wewe mwenye haki. Na katika kitabu cha Waebrania mlango wa 4 kifungu cha 13 neno linasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Huwezi ficha kitu mbele za Bwana, anaona mambo yote. Na tena Bwana Mungu anapokuona, anaiona dhamani yako. Wewe ni wa dhamani machoni pake. Inawezekana kuishi kana kwamba Mungu hakuoni, lakini ukweli ni kwamba Mungu ni Elroi, anaona. Ni Mungu anayeona, ni Mungu anayekuona. Kumbuka, chochote ufanyacho Mungu anakuona. Katika yote unayoyapitia Mungu anaona. Yote yanayokuzingira Mungu anayaona. Ni ombi langu ya kuwa hata wewe utamuona Elroi, na unapofanya hivyo Bwana akubariki. Shalom.
Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe,